Sasa nitafanya namna gani?
Ndio matanga ingine.
Ni kijana ukimwambia hivi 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 na hataki kusikia. Kila wakati anataka kule tu hapo.
Gari wanaweka hivi.
Wewe Njuguna!
Then wanaanza kuendesha
Njuguna!
Yeah.
hivi na inakani yenyewe nimegeuka na inaangalia penye inatoka.
Kuja hapa. Njuguna.
Hey,
Nini unataka kulala saa hizi kwa nini?
jua pia ni kali, jasho.
Wewe Njuguna, hii nyumba ni yangu, nataka kutafuta nyumba yako uende uanze kukaa huko. Utafute bibi uoe.
Sasa mzee wangu, acha tu nikuulize.
Uliza.
Nitafute nyumba. Hmm? Nioe, si ndio?
Uoe.
Wewe vile baba ulikuwa unaishi na babako. Alikusukuma kuwa uoe.
Hiyo wazee wa kitambo walikuwa wanafika mahali kufika umri ya miaka 18 kwenda juu. Watu unatafutiwa bibi. Unataka tukutafutie bibi?
Hiyo ni mambo ya kitambo. Sasa ni digital. Kila mtu anafaa ajitafutie. Hmm? Mambo ya kuniharakisha harakisha ati sijui nioe. Mimi nitakaa hapo kwa sababu wewe ni mzazi wangu. Mambo ya kuoa sitaki kusikia.
Fanya hivi.
Hmm?
Fanya hivi. Mimi natafuta mabati 10 niende nikujengee pale Simba uhame hapa uende.
Mimi siko tayari kujitegemea.
Kama hutaki nitafute bibi kuweke pale. Na sufuria.
Hauwezi nitafutia bibi kwa sababu sasa ni digital. Unafaa ujitafutie mwenyewe. Hiyo mambo yenu mlikuwa mnatafutiwa watoto, mnatafutiwa mtu ambaye hata umpendi, hatunaishi naye. Mimi hapana.
Hey.
Mimi
Vijana wa siku hizi, vijana watu wanataka tu kukaa na mama yao kwa jikoni. Sasa wewe sasa angalia. Kila wakati unakaa na mama yako tu kwa jikoni huko.
najua kukaa na mama. Yeah, unafaa ukae na mama.
Utajuaje mama maisha ya wazee?
Sasa nataka niishi peke yangu. Nataka nikae na mama.
Tafuta bibi ukae na yeye.
Ah, mimi hiyo mambo mimi sitaki.
Mama ni bibi yangu, wachana na yeye.
Ah ah. Mimi sitakubali kwa sababu nafaa nikae na mama ndio angalau nijue kupika.
Sasa mama atakufundisha nini?
Kupika.
Kupika?
Yeye na yeye kwanza yeye ndiye atanini?
Ah.
Yeye ndiye anajua anaweza nitafutia good wife.
Sasa ukishaanza kujua kupika, unajipakulia, utaoa.
Si ndio sasa ndio nijipange. Kana maisha sasa hivi nikuambia haina haja harakisha kuwa father. Wasichana saa hii, hao wasichana kula fair hao.
Hey.
Wezani nao. Ndio zile nyakati zenyu mlikuwa mnadanganywa, asijui mnafanyiwa, asijui mnaletewa tu msichana. Mimi hapana, mimi sikubali hiyo maneno.
Wacha. Tenda kuongea na mzee mwenzangu kule, ako na mtoto mdogo kule. Nataka nimkuletee.
Mimi siko ready, mimi bado naishi hapa. Mimi bado ni wazazi wangu. Hadi siku nitafikisha 28 years ndo nitoke.
Sasa fanya hivi, mimi niko na mabati 20 hapa.
Hiyo ni shida yako. Kama ni mabati 20, no.
Kesho naanza kuweka nyumba.
Kama ni mabati 20, hiyo ni yako, si yangu.
Sasa sikutaki kwa hii nyumba yangu. Sasa tafuta mahali ya kwenda.
Mimi nitakaa kwa hii nyumba, la sivyo mimi nitaenda niwashtaki kwa haki za watoto kuwa unanifukuza.
Unashtaki wapi? Mtu ukishafikisha miaka 18 haifai ukae kwa mamako.
18, sina kazi.
Hey. Tafuta kazi penye wenzako wanatafuta.
Nitatafuta kazi aje? Na mimi bado I am still young. Mimi bado ni kijana mdogo. Kwanza hata unanisingizia mimi I'm looking like under 12 years.
Haya, hiyo mambo tutapanga baadaye.
Hatutapanga kama hiyo mambo unaniambia, acha nikuambie. Mother kuja nitamwambia. Mother kuja nitamwambia. Tunajua vile alikuwa anakufanya.
Unaona kijana wangu, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Hapana. Mother kuja nitamwambia leo lazima akufinye.
Unaona? Kaa chini, kaa chini. Finya mambo ya mama wachana nayo.
Ah ah, leo lazima atakufinya.
Hii ilikuwa ni mambo yangu mimi na wewe.
Kwa sababu huwezi, mbona ungeniita ukiwa naye?
Mambo yangu mimi na wewe peke yake. Tena mambo ya mama inaanza kutokea.
Hapana, mbona ungeniita ukiwa na yeye?
Unajua mimi nakufundisha kama kijana yangu.
Si hapana.
Nataka uanze.
Wazee wa siku hizi nyinyi mnataka kutuingilia sana.
Mambo ya mama wachana na yeye.
Machana vijana, vijana sawa wanafikiria mbele kuwaliko.
Mama atakupotosa. Sasa nafaa kuja pande yangu huku.
Hapana, mother kuja lazima nimwambie. Sasa kuja upande wako na unataka kunifukuza kwa nyumba yako, nitakuja hiyo upande wako.
Mimi nakufundisha.
Ndio maana mother huwa anakupiga. Mimi lazima nimwambie leo, lazima ulie. Mimi sitaki kusikia maneno yako, utajua leo.
Haya. Utakuja baadaye. Haya.